Eh bana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it like nobody's business. Eh bana, it's another day, another time, na leo tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview na one of the best comedian kutoka hapa Tanzania ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, lakini pia hata YouTube amekuwa akiwaburudisha watu wengi sana kwa vichekesho vyake. Leo tunapiga story na Chesco Msafi, Mr. Bigibigi. Kitu unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kustick around and don't go nowhere. This is BUBOrank TV na kipindi kilichopo ni Be Trending. Eh bana, Chesco, mambo vipi mzee?
Poa poa mzee, inakuwaje?
Kama kawaida, harakati zinasemaje ndugu yangu?
Ah, shwari kabisa.
Pole na kazi bwana, naona kazi ni nyingi sana zinatoka, watu wanaburudika tu.
Ya, ni kweli kabisa, nashukuru Mungu.
Hivi Chesco, kabla tujaendelea na mahojiano yetu, kabla hujalala ile usiku au manake sio tunalala usiku tunajua wote, huwa ni kitu gani unakifanya cha mwisho kabisa kabla hujapumzika?
Naandaa story. Ya, hicho ni cha mwisho kabisa ambacho nakifanya.
Kwani unalala saa ngapi Chesco?
Saa 9, saa 10.
Sababu tunafahamu kabisa ni mida ile ya usiku waga ni mida fulani ya kuchoka choka. Sasa unavyoandaa story na tunaona story zinatoka kali kama hivyo, inakuwaje kuwaje kwa upande wako mzee wangu?
Na kiukweli mimi yani sijui nisemaje, but katika masaa 24 nalala masaa 2 au 3 yakizidi. Yeah. Yeah, yani kuanzia saa 9 ile au saa 10 mpaka saa 12 niko macho, kazi kama kawaida.
Kuna mwingine anaweza akaona Chesco ni Mr. Big kweli, kutokana na mwili wake, lakini anafanya kazi nyingi sana na kazi nzuri sana, anakuwa mobile huku na huku, anafika sehemu zote. Urahisi wa kufanya hizi kazi unakuwaje kwa upande wako?
Na team, unajua kila kitu ni teamwork. Mimi na timu ambayo inafanya kazi sana, watu hawalali, wanakesha, wanaandaa story na nini na nini, si unajua zile. Kwa hiyo timu yangu inanisaidia sana yani kiukweli katika kuhakikisha kwamba tunapata kazi kitu kizuri. Yes.
Kwenye Instagram account yako, kwenye biography pale umeandika wewe pia ni story writer, si ndio? Tunafahamu kabisa unaandika story za movie zako hizo za clip zako unazozifanya. Sasa nataka nifahamu pia uishie kuandika story kwenye movie ya mtu mwingine ambaye ni star tofauti na za kwako binafsi,
Yeah, nimeshawahi kuandika Kitimtima Gladness Kifaluka. Yeah, ile ambayo inaruka DSTV ile. Nimeshawahi kuandika.
na nyingine tofauti na ile ya kitimtimu ya kina Gladness.
Hapana, sijawahi.
Sana sana ndio hiyo kazi kubwa ambayo umeitoa iko mtaani.
Yeah, kabisa.
Okay, kuna mwingine anajua huyu jamaa anaitwa Chesco, kuna mwingine anajua huyu jamaa anaitwa Mr. Bigibigi. Tunataka tufahamu hilo ndio jina lako halisi kabisa au ni jina la kisanii?
Kwanza naomba niongee kitu kimoja. Unajua jina Chesco Msafi limekuwa likinipa wakati mgumu sana. Kwa sababu kwanza ni jina ambalo limezoeleka sana, lakini mimi binafsi kuna kitu ambacho kimesha kutokea, yani ilibaki kidogo tu ninyimwe haki yangu ya msingi kwa sababu ya jina. Ya, nakumbuka kuna siku nilicheza clip ya Alikiba. Alikiba akaipost ile clip alafu akaifuta. Sijui unaelewa? Na sababu kubwa kuifuta ilikuwa ni jina. Kwamba Chesco Msafi akajua kwamba huyu ni mtu wa Diamond. Yani kiukweli yani da, sasa ilinikata sana, ilinikata sana. Yeah.
Lakini mwisho wa siku ilikuwaje? Haki yako uliipata au ndo ilishapita hivyo kama kawaida?
Aliposti lakini baada ya kumuelezea kwamba bwana sikiliza, neno Msafi mimi nalitumia kutokana na roho yangu na sio sijui Diamond, no. Yani kwamba Chesco Msafi, Msafi ni usafi wa roho. Yeah, kabisa.
Okay, kuna mwingine anamuona Chesco, anasema Chesco nimemuona akiwa anafanya hizi comedy. Kuna mwingine anamuona nimemuona labda kwenye tangazo fulani, nimemuona kwenye ngoma fulani. Sasa sisi tunataka tufahamu comedy kama comedy wewe umeanza kuifanya lini mpaka mafanikio yako yamefika hapa?
Comedy nilianza kuifanya niko high school. Form 6, mwaka gani ilikuwa 2017 I think. Ndio nimeanza comedy rasmi. Lakini sasa haikuwa official kwa sababu shule pia ilikuwa inanibana na vitu kama hivyo. Kwa tuseme 2017, yeah.
Naona tokea uanze kufanya hiyo comedy zamani na sasa hivi haiwezi kawa sawa kabisa. Sasa hivi mafanikio ni makubwa. Naona hapo umeshika macho matatu, naona umekaa kwenye ndinga yako kali kabisa. Sasa nataka nifahamu nini siri kubwa sana ya mafanikio yako mpaka kufika hapa?
Na kiukweli kujituma. Mnajua comedy ni sekta fulani ambayo inadharaulika sana kiukweli. Yaani watu wanahisi kama comedy ni mtu kwamba ukikosa tu kazi ndio ufanye. So unajua watu wanachukulia poa. Lakini ukiamua kuifanya comedy kama biashara, kiukweli mtu unaweza ukaishi vizuri kabisa. Yaani ina hela nyingi sana. Yeah, sure.
Okay, umekuwa ukifanya comedy kwa muda sasa hivi, si ndio?
kwa muda mrefu sana, na kuna mwingine anaweza akajiuliza, Chesco labda zamani alikuwa na kuna watu anawategemea wampushi kwenye kazi zake. Sasa hivi labda huenda anajisimamia yeye kama yeye. Nataka tufahamu watu gani wanakuwaga behind wewe hapo mpaka umefika hapa mzee wangu.
Na yupo jamaa mmoja anaitwa Money Boy, alikuwa akinishauri sana kwa sababu Money Boy actually yeye ni mtu ambaye kiukweli alinifungua, akaniambia Chesco, unajua wewe unajua sana unachokifanya, lakini je, jinsi unavyokuwa unakuwa na pesa au tu unakuwa tu jina alafu hela ziko pale pale? Kwa akaniambia jitahidi sana kila unavyokuwa basi na pesa pia iwe hivyo hivyo, lakini itafika wakati Chesco jina kubwa huna gari, Chesco jina kubwa umepanga chumba kimoja, Chesco jina kubwa simu tu mtihani. Kwa kiukweli alinifungua sana, namshukuru sana. Anaitwa Money Boy 5 star. Yeah.
Umekuja na idea moja ambayo nimeona imeanzia, sijajua kama ulishaifanya hapo nyuma, lakini umeifanya kwa Mose Iyobo. Umemuigiza Mose Iyobo the way anavyoongea, lakini hata jana pia, ni jana kama sijakosea, umetoa clip ambayo umemdisi, nahisi ni Jux, sijui umemdisi tuseme au umemuigiza Jux. Nataka nijue mapokeo yao yamekaaje hawa wasanii.
Kiukweli wasanii wanafurahia. Ukiangalia kama Mose Iyobo ana comment, ana enjoy yani, kwa sababu unajua comedy bwana, it's about entertainment, it's about entertaining. Yani mtu sidhani kama ni, sio nisemaje, lakini ni kitu fulani ambacho yani sio serious. Kwa hiyo ikitokea mtu amemind basi hiyo itakuwa ni yeye tu, lakini kiukweli so far so good. Yeah.
Na Jux au Jux bado haja react?
Jux haja react labda kwa sababu yeye kidogo nimemgusa sana. Yeah.
Inaonekana pia clip zako nyingi zimebase kama kwenye mahusiano. Yaani huyu amezinguliwa na demu wake, huyu amezinguana na mtu fulani. Kwa nini umebase katika engo hiyo sana?
Kwa sababu hiyo ndio engo rahisi zaidi kuchezeka. Unajua nikwambie kitu kimoja. Bongo sijui nisemaje, lakini sijui ni roho. Yaani Mtanzania yuko tayari amuone mtu ambaye sio Mtanzania anafanikiwa, lakini sio Mtanzania mwenzie. Iko hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu una idea kali, unatamani ukashoot sehemu classic, lakini unafika pale sijui nikwambiaje, watu wanasema hapa bana sijui haturuhusu kushuti sijui nini. Yaani kifupi tofauti na Nigeria. Unajua Nigeria wenzetu ukiangalia clip zao, yani ni clip ambazo akitaka pingu anapata, akitaka acheze polisi anapata, akitaka support ya wanajeshi anapata, akitaka yani kifupi ya kutosha. Ila sasa bongo bongo ukiigiza mapenzi kwanza ni kitu ambacho kipo around sisi na ni kitu ambacho ni rahisi kufanyika. Ndio maana nafaa sana mapenzi, yeah.
Okay, umesema kwamba unafanya kazi na team. Kuna timu yako ambayo unafanya nao, na mmoja ya watu ambao mimi nimewafuatilia, kuna mtoto mmoja anaitwa Asma, lakini kuna Velo. Ndio watu ambao unafanya nao sana kazi. Kwanza nataka nifahamu hao ni watu ambao unawasimamia kama Chesco au ni watu ambao unafanya nao kazi tu kama kazi?
Ni watu ambao wanawasimamia kabisa.
Okay, nataka nifahamu sasa kwa upande wa Vero na wa Asma. Asma ni mtoto mdogo sana ambaye tunaamini kabisa yuko shule na anasoma. Nitaka nijue kwanza wewe uligunduaje kipaji chake?
Kiukweli Asma babake ndo aligundua kipaji chake. Babake alinitafutaga akaniambia, bwana ndugu yangu kuna huyo mtoto hapa. Mimi nafikiri kwa uwezo wako wewe ukimshika mkono, tukimwomba na Mungu, huyu mtoto ataenda. Ni kweli nikapitia clip zake kadhaa, alikuwa ashaanza kama clip kama 3 4 hivi. Nikazipitia nikaona clip zinaridhisha. Nikamwambia ndugu yangu, hebu mlete mtoto. Basi akaja pale. Kilichobakia ni history. Yeah.
Na kuhusiana na upande wa shule, shule vipi? Anafanya shule fresh kabisa?
Yeah, anasoma.
Anasoma sijui ni darasa la ngapi tuseme sasa.
Bado mdogo yuko chekechea Asma, bado mdogo sana.
Lakini kipaji kama kile unavyokuwa nacho unajisikiaje ndugu yangu?
Ni faraja sana. Unajua Asma ana, sio nisemaje. Yaani ile ni ukisikia talented mtoto basi yule ni mimi nafikiri number 1. Kwa sababu yani ukiangalia facial expression yake, yani anacheza kabisa, anaonekana akikasirika sura yake imekasirika. Akicheka sura hapa sura yake imecheka. Yani hachezi kama mtoto kabisa. Yeah.
Kuna wakati fulani tuliona clip zako umewahusisha wale Shujaaz. Sasa sijajua ile deal ilikuwa imekaaje. Tunataka tufahamu kuhusiana na Shujaaz imekaaje na mpaka sasa hivi ikoje ile issue ya wewe na Shujaaz.
Shujaaz mpaka kesho nafanya nao kazi. Ni watu ambao nimeweza kufanya nao kazi zamani sana. Wale wa deal na masuala ya kijamii jamii. Kwa hiyo wale waga kila mwezi nawapa, kuna baadhi ya clip nawapa 4 5 nawapa, ambao wao wanazishare na vitu kama hivyo basi. Yeah.
Tofauti na ile deal ya Shujaaz, ni deal gani nyingine ambayo unafanya kama Chesco?
Nafanya kazi na Da Fresh Milk.
Lakini nishafanya kazi na kampuni nyingi nyingi. Kuna kampuni ya FMJ ya nini? Ya vifaa vya ujenzi. Kampuni nyingi sana nimefanya nazo kazi. Yeah.
Comedy, game ya comedy ni kwa sasa hivi naona kama inakuwa sana kwa kasi. Nataka nifahamu sasa wewe kama mchekeshaji pia ni wachekeshaji gani ambao wanakuvutia sana kwa upande wako kwa hapa Tanzania? Manake mara nyingi tukiwauliza hili swala mnaanza kututajia wa Nigeria, nataka wa Tanzania.
Mimi naongea ukweli. Mimi kwanza mimi sijioni mimi kama comedian. Mimi najiona kama content creator. Unajua kwa tofauti kati ya comedian na content creator. Comedian ni mtu ambaye kazi yake ni kuchekesha tu. Lakini mimi kama umenichunguza, kuna clip zingine mfano sana sana za YouTube zinafundisha, zinaelimisha, zinaburudisha, nachanganya, sio unaelewa. Kwa hiyo ukizungumzia comedy, mimi sio mpenzi sana wa comedy, lakini ukizungumzia yani sio nisemaje, personality sasa. Ukija sasa kwenye personality, mimi Dulivani ananivutia sana. Yeah, yani sio uchekeshaji wake but brain yake. Unajua mimi Dulivani ndo mchekeshaji wa kwanza kabisa kukutana naye. Nilikutana naye nikamwambia, ulikuwa mwaka juzi. Kipindi hicho mimi sijui yani napataje hela, nafanyaje. Nikamwambia hivi ndugu yangu umefanyaje mpaka umenunua gari na nini na nini? Akaniambia bana pita hapa, pita pita hapa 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 hapa. Nikaona huyo mtu ana akili. Sijui umeelewa. Yeah, yani sizungumzii comedy yake. Mimi napenda ile akili yake kwenye biashara yake. Yeah. Kwa ananivutia sana for sure.
Ukiachana na Dully, kuna wengi najua wapo sana, wengi sana wachekeshaji. Hebu nitajie wawili wengine wa mwisho.
JayMondy anafanya vizuri sana. Ni mtu ambaye namfuatilia. Ni mtu ambaye tunaheshimiana naye sana, lakini mwingine Uswege. Uswege jini, yeah. Yeah.
Sasa kuna baadhi ya clip zako za hivi karibuni niliona uliigiza na mchekeshaji mwingine, lakini kabisa sana kwenye mambo ya kispoti, LAXY TZ. Nataka nifahamu tokeo umefanya naye kazi unamwonaje Laxy kwenye game yake?
Lax yuko vizuri sana. Unajua Lax ni ndo ameanza, lakini sijui nisemaje. Anaupepo wake yani. Yeah, anafanya vizuri sana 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 sana. Yeah.
Tunajua kwa mfano kwenye game la mziki kwa hapa Tanzania Bongo Flava, kuna wasanii kabisa tunafahamu huyu na huyu wanavutana, kama hapo ulivyoongea Alikiba alitaka hadi kutoa ile clip ulioicheza wewe kwa sababu ya jina la Msafi. Sasa nataka nifahamu kwenye upande wa comedy vitu kama hivi vipo kweli?
Sana.
Wewe unavutana na nani Chesco?
Mimi sijui kama kuna mtu anavutana na mimi au mimi navutana na mtu. Mimi najua tunafanya kazi lakini kitu ambacho nakiona ni kwamba watu wengi hawapendani. Yaani unajua ili mfanikiwe lazima mgeane siri. Sijui unaelewa. Lakini watu wengi wanatamani kwamba okay, mimi ninacho basi ni mimi tu, sitaki fulani awe nacho. Ila hao ambao nimekutajia ni watu peace sana. Sawa, mambo yao hawana, ndio maana nimewataja. Lakini wengine wengi waliobaki wana ile yeah.
Okay, Chesco, tunajua wewe kwenye game la comedy. Nataka sasa kwa ufupi sana kati tunamalizia interview yetu, ujaribu kunielezea wewe unalionaje game la comedy kwa hapa Tanzania, na wewe ukiwa kama moja ya comedian kutoka hapa hapa Tanzania.
Ni game ngumu sana. Unajua comedy ni ngumu kuliko muziki, yani kiukweli. Kwa sababu mwanamuziki anaweza akachia nyimbo moja leo, akakaa more than a year hajatoa nyimbo, lakini ana hit kama kawaida. Ila comedian inabidi kila siku aonekane machoni mwa watu ili watu wasimsahau. Kwa hiyo ugumu uko hapo. Yeah.
Ukipata nafasi ya kufanya stand up comedy deal kama hiyo, unapewa mpunga wa maana sana, utafanya hicho kitu?
Nafanya kila kitu, lakini pia ni wakati. Washanicheki wengi, washanicheki kina Oscar Nyerere, washanicheki kina MC Pilipili, lakini sasa mimi niko na muda bado. Unajua kila kitu kina muda, eh? Yeah, kabisa.
Okay, kwa kumalizia kabisa, Chesco, tunajua wewe ni mtu mzima na unaendesha tunasema career yako ya comedy kwa namna unavyofahamu wewe, lakini kwa kumalizia zaidi nataka nifahamu Chesco, mpenzi wako ni nani? Hujawahi kututambulisha kabisa kwenye Instagram.
Mimi mpenzi wangu hataki mambo ya kujulikana. Yupo lakini hataki mambo ya.
Watu wanaweza kupita naye kule mtaani, so sio mbaya kama ukitutambulisha pia, sababu kama ikija ikifika muda wa kufanya harusi na nini, ni vitu ambavyo tunategemea kabisa vitakuja kuwa public, si ndio?
Hawezi. Maybe I'm not sure. Yani sidhani kama mpenzi wangu atakaa public. Yani mimi nafikiri maisha hayo ni mazuri zaidi ya yeye kuwa siri. Yeah.
Okay, Chesco, asante sana kwa time yako. Tumepiga story nyingi sana, lakini sasa hivi kuna fans wako sasa wanakutazama kupitia Buborank TV. Kuna chochote ambacho unaweza ukashare nao real quick?
Kiukweli mimi naomba watu waendelee kunisupport kwa sababu mimi najiona kama ndo naanza yani. Yaani kama ni hasira basi ndo kwanza zile kwa ni support, wa subscribe channel, YouTube channel yangu, wa follow Instagram kwa wingi, wa comment, wa like, wa share hivyo.
Bana, asante sana kwa ambao umekuwa nasi tokea mwanzo mpaka hapa mwisho. Tulikuwa tunapiga story na Chesco Msafi, Mr. Bigibigi mwenyewe anajiita comedian kutoka hapa Tanzania. This is Buborank TV. I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Unaweza ukatucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Buborank TV. Lakini usisahau pia kusubscribe our YouTube channel, pia tunapatikana kama Buborank TV. Behind the camera Director JP kutoka Creative Pixel Production. Unaweza ukawacheki pia Instagram, wanapatikana kama creativepixels.cp. Kawacheki hawa pia nao utakuwa umetisha sana kizazi. Eh bwana, until next time, this Buborank TV. Ciao.